Zinafuzu timu nyingi. Tuliona tulivyoshinda robo fainali kipindi kile. Kwa hiyo sisi tunachoamini tunawatakia kila laheri. Utani wa Simba na Yanga utabaki ukiwa huku nje. Kwanza huko kimataifa tunagombania vikombe tofauti. Itakuwa tu na hila ukiacha sasa mwenye nongo mimi namwacha msemaji wangu abaki nayo nongo.
Tumalizie kwenye hili, wengine walikuwa wamekata tamaa kabisa baada ya Yanga kucheza michezo miwili mitatu na pointi 1. Leo anafikisha pointi 4. Safari ya Young Africans kutafuta hatua ya robo finali
Sisi tunahitaji ushindi ili tufuzu. Na kwa Yanga inawezekana. Yanga ndio timu ambayo inaweza ikapindua meza. Nadhani mliona tulifungwa goli 3 na Belouizdad, tukaja huku tukampiga 4. Mazembe aliponea chupuchupu kwao, leo amekula goli 3. Inshallah tunaomba tutaenda kule wapi Mauritius, naamini tutafanya vizuri, alafu tutakuja tutamaliza. Hii ndio dawa Yanga Africa na sisi ndio wenye timu.
Wilaya sasa Young Africans kama ulivyoiona leo imecheza na unamuona kocha Sead Ramovic anavyofanya kikosi chake. Tunasimamisha ligi mpaka mwezi wa 3 tarehe 1. Unatamani ligi inaporejea mkutane na watani Simba?
Kwa sababu mimi Simba hata kesho. Simba ya nani? Ya Ateba. Hata kesho. Yaani nani mna striker ambaye amecheza sijui mechi 10 ana goli 5, alafu kuna Dube amecheza mechi 3 ana goli 5 ana assist. Nyinyi mmeona Dube leo anapocheza. Sasa unazungumzia timu ambayo mechi moja goli 4, unazungumzia na timu ambayo inacheza meli 4 na mechi 4 inafunga goli za penalty kweli? Na mpaka refa ongeza dakika 15 kweli?
Kwa hiyo Simba mnataka sana. Ehe,
Ase.